Naam, suala jingine linasema, je, inafaa kutoa zakaa kwa ajili ya kuwanunulia chakula markazi za mayatima, na pesa hizo ninazotoa za zakaa ni sawa na resheni ya chakula chao cha mwaka mzima, kwa sababu wanapata tabu sana ya chakula chao cha kila siku? Jawabu ni kwamba mayatima hawapewi zakaa kwa ajili ya uyatima, lakini ikiwa wao ni mafakiri, yani hawana mali ambayo wamerithi kwa mzazi wao, wala hawaangaliwi na mmoja katika waliowahusu ambaye ni tajiri, anaweza kuwahudumia na ana uwezo kamili, hawamo katika shida yoyote, basi ikiwa si katika hali kama hizo, ni mafakiri ndio wanaweza kupewa sadaka, wanaweza kupewa zaka. Lakini kama wanahudumiwa na mtu tajiri katika jamaa zao, au wao wenyewe wamerithi mali kutoka kwa mzazi wao, wao hawastahiki kupewa kwa uyatima wao. Uyatima sio katika njia ambazo hutolewa zaka ndani yake, isipokuwa ikiwa mayatima wenyewe ni mafakiri. Kwa hivyo watastahiki zaka kwa ufakiri wao, sio kwa uyatima. Kwa ajili hiyo, ikiwa hii markazi imewalea watoto mayatima ambao ni mafakiri, na kama nilivyoonyesha swala, wanapata tabu hata ya chakula chao cha kila siku, kwa hivyo bila shaka wao wanastahiki zaka. Naam. Kwa hivyo ikiwa watatoa kuwapa na wahusika, au ikiwa mwenyewe hakuamini anataka kununua mwenyewe chakula, naam, ipo ruhusa ikiwa ni hali kama hiyo, madamu wao ni watoto hawawezi kupewa zaka mikononi mwao, wanaweza kununuliwa mahitaji yao ya chakula. Wallahu a'lam.